Tumefika kwenye kituo. Kwa bahati nzuri watoto wapo na walezi wao wapo, lakini kiongozi wa kituo bila shaka ametoka kwa majukumu mengine, yupo msaidizi wake ni huyu hapa. Kwa hiyo yeye ndiye atakayetukaribisha, yeye ndiye atakaye tupeleka wapi anakoona tunastahili tuweze kuona na tuweze kuungana na wao katika malezi ya hawa watoto. Mlezi ni kwamba hawa waliokuja ni waumini wa kanisa Katoliki wanaosali hapa Ruanda, hapa Same. Tulipata taarifa ya uwepo wa watoto hapa, tukaja tukaonana na mama yule mlezi wenu mkubwa, tukaongea naye, akatuonyesha baadhi ya watoto walioweza kupatikana, kwa sababu wengine walikuwa wako likizo, wazazi wao wamewachukua, lakini pia akawa ametueleza mahitaji kadhaa kadhaa ya kituo kufuatana na hali iliyokuwepo. Hatukuweza kwamba tunaweza tukakidhi matakwa ya vitu vyote, lakini tumekuja na vitu baadhi kwa kadiri ambavyo mlionyesha kwamba vinahitajika ili angalau kuweza kuungana na ninyi. Lakini pia hapa tumeungana na viongozi mbalimbali wanaosali pale Ruanda, lakini kipekee pia tumeongozana na Baba Padre ambaye ndio mlezi mkuu wa kanisa lile pale, ndio mchungaji mkuu wa lile kanisa, anaitwa Baba Alphonse Kimaro. Kwa hiyo tunaye na kiongozi pale, huyu hapa ni viongozi ambao ni viongozi wetu, ndio wana utume waliotuongoza kuhakikisha haya yote tunayoyafanya yameenda kwa kuratibiwa na wanatuongoza katika mambo mengine mengi. Yule aliyoko nyuma yake pale ndio mwenyekiti wetu. Tunaye hapa ni Baba Katekista. Katekista kwetu ni mwalimu wa dini, mwalimu wa mafundisho. Unaona, kwa hiyo tumekuja naye ili naye awe sehemu ya kuona hawa watoto. Basi tukurudishe kwako, utukaribishe wewe ndio utakayetuongoza tufanye nini. Baada ya hapo viongozi watasema wameleta nini na watakukabidhi. Asante, hatuna mengine zaidi.
Karibuni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jamani, karibuni sana. Hiki ni kituo cha kulelea watoto wenye mahitaji maalum na yatima. Nafikiri kama mnavyowaona. Kuna watoto ambao walizaliwa na usonji. Sijui nikisema usonji mnaelewa? Wengine hawaelewi. Kwa Kiswahili yani wanakuwa na matatizo ya akili. Yani sio kwamba anakuwa, yani sijui Kiswahili kizuri nisemeje. Yani anakuwa amechanganyikiwa moja kwa moja. Hapana. Yani anakuwa na matatizo, yani kuna muda anaweza yani akawa anapenda kufanya hicho kitu tu muda wote hicho hicho. Anaweza akawa anapenda kukimbia kuanzia asubuhi mpaka jioni, akichoka analala. Kuna mwingine anaamka yeye anapenda tu kuchezea makaratasi. Ataamka akiona makaratasi hata hivyo mfuko atachezea, akichoka analala. Lakini hawezi akafanya akasoma akaelewa. Lakini unaweza ukamtuma wewe niletee hicho akaelewa. Lakini darasani ukisema umfundishe hayo hawezi. Kwa ndo tunasema usonji. Nafikiri angekuwepo madam kwa sababu yeye amesomea kabisa angetoa ufafanuzi mzuri. Kwa mimi kwa kaelimu kidogo alikonipa ndio naelewa hivyo na ninawaona. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa tuna watoto wa namna hiyo, tuna watoto walemavu kama mnavyowaona. Vile vile tuna watoto yatima. Mmekuja bado ni kipindi cha likizo, tuna watoto wengi sana, lakini wengine wamechukuliwa Ijumaa na wazazi wao. Kwa hiyo hawa ndio wanaolala hapa hapa. Karibuni sana. Naweza mkawasalimia.
Tutasema baadaye. Basi nitumie nafasi kuwakaribisha viongozi wangu tuweze kuongea nao, tuweze kukabidhi kile tulichokuja nacho. Na yeye akipata nafasi basi atatutembeza tuwasalimie hao watoto. Tuombe Baba Padre atubariki na tubariki sisi sote. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jamani, mimi kwa ujumla nasema namshukuru Mungu sana kwa kila ambacho Baba alituongoza, tumedhamiria na bahati nzuri tumefika hapa. Tumshukuru Mungu sana kwa hilo. Na nilikuwa ni kipindi kizuri sana, ni kipindi cha Kwaresma, kipindi cha matendo ya huruma.
Kipindi cha kuwashibisha.